Kingine. Yesu haufananishwi na kitu. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
ambayo unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
ambayo unatoa amani
Unatoa amani ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
ambayo wafungua vifungo
Unafungua vifungo ambavyo mwanadamu hawezi
mwanadamu, wafungua vifungo
Wafungua vifungo ambavyo mwanadamu hawezi
ambavyo haufananishwi,
Haufanani na kitu kingine.
haufananishwi Bwana, haufananishwi,
Haufanani na kitu kingine.
haufananishwi. Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
ndio Bwana unafanya, ndio Bwana unafanya, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
kwako Bwana inapatikana, kwako Bwana inapatikana, unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
ambayo unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
ambayo wafungua vifungo
Wafungua vifungo ambavyo mwanadamu hawezi
ambavyo unatoa amani
Unatoa amani ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
ambayo unatoa majibu
Unatoa majibu ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
ambayo wewe haufananishwi,
Haufanani na kitu kingine.
haufananishwi Yawe, haufananishwi.
Haufanani na kitu kingine.
Mfalme haufananishwi,
Haufanani na kitu kingine.
haufananishwi, uko peke yako, haufananishwi,
Haufanani na kitu kingine.
haufananishwi. Majibu yako ni ya kweli, haufananishwi, haufananishwi.
Haufanani na kitu kingine.
Amani yako ni halisi, haufananishwi.
Haufanani na kitu kingine.
Pendo lako ni la kweli, haufananishwi, haufananishwi Bwana.
Haufanani na kitu kingine.
Wewe uko halisi, haufananishwi, haufananishwi Bwana, haufananishwi.
Haufanani na kitu kingine. Haufanani na kitu kingine.
Yesu haufananishwi, Yesu haulinganishwi. Wewe unayetutia moyo wakati tumechoka na kukata tamaa, tunapoona mambo hayawezekani, lakini kwako unasema inawezekana. Tunapoona mambo ni magumu, lakini kwako unatutia nguvu na kutuambia tuendelee mbele. Wewe uko peke yako Yawe, usiyelinganishwa, usiangalie hali zetu, ulitupenda jinsi tulivyo. Tunakuabudu Yawe. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Bwana haufananishwi na kitu, haufananishwi Baba,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi Yawe, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi, ukiamini kabisa yale ambayo yamekuwa ni magumu kwako, Bwana anaweza kufanya, Bwana anaweza kutenda, hata kama Mlima ni mrefu kiasi gani, Bwana anaweza kuondoa.
Yes.
Haleluya. Pokea sifa
Ndio Bwana.
Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa.
Yes.
Haleluya.
Pokea sifa.
E Bwana,
Bwana, pokea sifa.
jina lako
Jina lako litukuzwe.
e Bwana,
Bwana, pokea sifa.
pokea sifa.
Pokea sifa.
E Baba,
Bwana, pokea sifa.
jina lako Mfalme,
Jina lako litukuzwe.
e Bwana.
Bwana, pokea sifa.
Unaweza ukamwinulia Bwana mikono yako juu namna hii. Sifa zina Mungu wetu pekee. Tuna kila sababu ya kurudishana heshima na utukufu mbele ya kiti cha enzi kwa yale amefanya, hata yale ambayo bado hajafanya, bado atainuliwa tu, bado yuko juu sana Bwana, bado akili zake si kama zetu, akili zake hazichunguziki. Mungu wetu anastahili peke yake kupewa sifa. Yeah. Hallelujah. Mwinulie Bwana mikono yako juu. Uliumba vyote viishivyo, e Bwana,
Bwana, pokea sifa.
duniani hata na mbinguni, e Bwana.
Bwana, pokea sifa.
Malaika wanakuinamia, e Bwana.
Bwana, pokea sifa.
Wazee 24 wanatupa taji zao mbele zako Bwana,
Yes, Lord. Bwana, pokea sifa.
na sisi leo tunakuinua, e Bwana.
Yes, Lord. Bwana, pokea
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Haleluya.
Bwana, pokea sifa.
Bwana, jina lako, jina lako, jina lako.
Litukuzwe. Bwana, pokea
Oh, pokea, pokea. Sifa zina wewe Bwana.
Bwana, pokea
Jina lako, jina lako, jina lako.
Bwana, pokea
Oh, pokea, pokea, pokea.
Bwana, pokea sifa.
Oh, jina lako.
Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Nasi tunasema Bwana, pokea sifa, pokea heshima na utukufu. Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Mungu aliye na uweza kama wa kwako, e Bwana. Asante kwa ajili ya jioni nyingine njema ambayo umetufikisha kwa neema yako. Umetupigania na ukatulinda na mabaya yote, ukatutegemeza katika mkono wako ulio hodari, e Bwana, hata tukaweza kuona tena jioni ya leo. Tunakurudishia sifa na heshima na utukufu, kwa sababu wewe peke yako ndiye ambaye unastahili. Tunaomba toba na msamaha pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, e Bwana, katika kuwaza kwetu, kwa kunena, hata kwa kutenda. Hatustahili hata kusimama mahali hapa, e Bwana, bali ni neema yako tu imetustahilisha. Katika jina la Yesu Kristo tunaliitia jina lako, Endelea kuwa pamoja nasi mahali hapa katika ibada hii. Endelea kujifunua waziwazi, e Bwana, katikati yetu. Endelea kuwa pamoja nasi na kututetea, e Bwana, katika ibada ya jioni ya leo. Mfalme amani, neema yako ya ajabu ikitufunika, ukituhudumia katika ibada hii ya leo. Ihudumie kanisa lako waziwazi na dunia nzima, e Bwana, kwa kile kiwango ambacho umekikusudia. Katika jina la Yesu Kristo tunazivunja kazi mbovu za ibilisi na makusudi yote ya giza tunayakataa katika jina la Yesu. Katika ibada hii tunayaangusha kwa damu ya Yesu Kristo. Nayo neema yako iwe pamoja nasi. Wako wanaotufuatilia katika ibada hii wakiwa mahali hapa, wengine wanafuatilia kwa njia ya radio, wengine kwa Upendo TV, wengine kwa njia ya YouTube online. E Bwana Baba, tunawafunika, maana wengine wana shida mbalimbali, magonjwa na taabu, na wengine e Bwana wana makesi mabaya, wana shida mbalimbali katika maisha yao, nasi tunawaombea jioni ya leo. Damu yako Yesu ipite ikinena mema. Wale walioko kwenye vita, wanaosikia sauti hii, tunaomba amani katika nchi zao, na tukiendelea kuomba amani katikati ya nchi yetu. Uwe pamoja nasi katika ibada hii Bwana. Bariki na kumuinua mtumishi wako tena anapoenda kusimama katika madhabahu yako kusema neno lako. Mtumishi wako mchungaji Yona Mwambeta, damu yako Yesu endelea kumfunika, endelea kusimama pamoja naye, endelea kumtetea katika uwepo wako na kusudi lako, ili lile la kwako lisimame katika ibada hii na neema yako idhihirike waziwazi. Endelea kuwa pamoja nasi na umalize pamoja nasi e Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi, haleluya.
See how you done for me, God. See how you set me free. You are the living God. Oh.
Inua mikono yako juu pale ulipo.
There's no one like you. See how you set me free, Jesus. See how you delivered my heart, Jesus.
Yes, Lord.
You are the living God. Oh. There's no one like you. Ekueme, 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 Ekueme. You are the living God. Oh.
Yes, Lord.
There's no one like you. You are my healer, you are my keeper,
Yes, yes.
my restorer, my life giver. You are the living God. Oh. There's no one like you.
Apokosaya.
Ekueme, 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 Ekueme. Ah, you are the living God. Oh.
Yes, Lord. Yes, Lord.
There's no one like you, my God. See how you done for me, God. Jesus. See how you set me free. You are the living God, oh. My Jesus, my Lord, my Redeemer, my Savior, my King of glory, Messiah, Jehovah Adonai, Jehovah Elohim, Jehovah Markadesh, Jehovah, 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 Jehovah.
Yes, Lord.
My God, my Lord, We love you, Jesus.
Piga Yesu makofi mengi mengi, haleluya. Weka mikono yako tena juu, mpigie Yesu makofi mengi mengi na vigelegele kwa Yesu, haleluya. Yes, Lord. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wa unyenyekevu na kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa usharika wa Kijitonyama, Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, tunapenda kuwakaribisha wote ambao mmekusanyika mahali hapa na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya Radio Upendo, kwa njia ya Upendo TV na kwa njia ya YouTube online. Hii ni ibada ya jioni, Evening Glory, masifu ya jioni kutoka hapa KKKT, Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama. Tunawakaribisha nyote katika jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, pigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Nilete matangazo machache. Tangazo la kwanza, tunaendelea kukumbusha kwa habari ya t-shirt ambazo zinaendelea kupatikana na t-shirt ambazo zimebeba neno ambalo ni la kinabii la mwaka 2020 ambalo limeachiliwa kwenye madhabahu hii kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia unaweza ukanunulia watu mbalimbali, wahitaji mbalimbali, watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa, yatima, wajane na wale ambao wana uhitaji mkubwa, unaweza ukawanunulia, na maelekezo yote utayapata kwa wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Pekee tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake ambao wako katika madhabahu hii. Pekee tukimshukuru Mungu kwa ajili ya mwinjilisti Msumeno, Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi. Lakini mchungaji wetu, Mchungaji Yona Mwambeta, tunaendelea kukukaribisha sana katika madhabahu hii. Mungu azidi kukutumia. Ungempigia tena Yesu makofi mengi, haleluya. Na kwa moyo unyenyekevu, kwa niaba ya mchungaji kiongozi, Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, naomba nikukaribishe katika madhabahu hii uweze kumtumikia Mungu katika kile alichokuwekea kwa ajili ya kanisa. Tungempigia tena Yesu makofi mengi mengi, haleluya. Karibu sana mchungaji, Mungu akubariki sana baba.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Niombe tena tusalimiane jioni hii tukipungiana mikono namna hii. Niombe tufunike macho tumshukuru Mungu. Jehova Mungu, asante tena kwamba Bwana umeandaa meza jioni hii mahali hapa pa Kijitonyama KKKT Mashariki na Pwani. Asante Mfalme kwamba siku zote unatuwazia mema. Asante Mungu kwamba hata jioni hii umetuwazia mema tena. Mfalme, wakati dunia haikutuwazia mema, haikutuwazia sawa sawa, wakati ulimwengu Mungu haukuwa na mzigo juu yetu, lakini wewe Mungu una mzigo juu yetu. Mfalme, umetuita wana nasi tunakiri ni watoto wako. Baba, katikati yetu kaa kwetu sasa. Mioyo yetu ina shauku na wewe Mungu. Tumekutandikia majani ya mitende, mioyo yetu na kungoja Mungu, kaa kwetu jioni hii. Mfalme, kila aliyekuja kwako haukumtupa nje kamwe. Tumekuja kwako Mungu jioni hii, usitutupe nje Mungu. Lakini Bwana, tuketishe mahali palipo na chakula. Uso wako Mungu uende pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Wapendwa, tunaendelea. Hatujaanza bado kugusa kichwa kinachosema the second control. Hatujaanza kugusa kwa undani kichwa kinachosema the second control au miliki nyingine.
Bado tunaendelea kuweka misingi ya mwanzo au ya awali. Niombe jioni ya leo tusome maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Mstari ule wa 18 wa 38 unasema namna hii: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kisoma kitabu cha Warumi ambacho sijakiweka kwenye skrini yetu. Kisoma kitabu cha Warumi kinasema namna hii, kinamtafsiri mtu anaitwa mtu mwenye haki ni wa namna gani. Biblia inasema tukimwamini Mungu anatuhesabia, tukimwamini Mungu na kumkiri tunahesabiwa haki. Tukimwamini Mungu na kumkiri sisi tunahesabiwa haki. Sasa kwenye Waebrania hii niliyosoma, naomba nikuondoe wasiwasi. Mungu hasemi na yule asiyemkiri, lakini mwenye haki wangu. Kuna ownership ya Mungu juu ya mtu. Kuna ownership ya Mungu, kuna umiliki wa Mungu juu ya mtu. Wakati Waebrania inasema tukiamini na kukiri tunahesabiwa haki. Hii Waebrania inasema huyo aliyehesabiwa haki anapewa kanuni ya kuishi, anapewa formula ya kuishi. Na formula hiyo ikoje? Ataishi kwa imani. Kwa hiyo Mungu anaelewa kifungu huu mstari niliosoma haumuhusu mtu yoyote ambaye bado hajamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwenye Biblia hii kuna maneno yanamhusu kila mtu, kila mtu, yani kwenye Biblia hii. Lakini kuna maneno ni very special, yanahusu watu wachache wachache. Ukizungumza namna hii kwa watu wenye dini hawapendi. Unabisha, kwani wewe kiongozi wa dini? Maana kuna watu jamani, nimewaambia hawana hata adabu. Anakibishia kitu hata akielewi. Mimi ninayezungumza ni Farisayo, kiongozi wa dini. Kwa ni vizuri ukawa msikivu na ni vizuri ukawa na adabu ya kufuatilia usichokijua. Narudia tena sasa. Biblia hii unaoifahamu hii Biblia hii, kuna maneno inamhusu kila mtu. Yaani kila mtu, hata kama amelewa jana inamhusu. Njooni kwangu ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Yaani hata kama ulilewa jana, hilo linakuhusu. Kimbia ukapumzishwe. Kwa hiyo kuna maneno yanamhusu kila mtu. Kila mtu. Yerusalemu, Yerusalemu, mara ngapi nimejaribu kukukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga, lakini haukusikia.
Manake wanaitwa watu mbalimbali, wanaitwa na majambazi, wanaitwa na vibaka, wanaitwa na wote waliokusudiwa na Mungu, wanaitwa. Kwa hiyo yanawahusu wote, lakini kuna maneno is very special. Na mimi siko tayari kutenda dhambi jioni ya leo. Nikamwambia kila mtu ni mwenye haki. Sikiliza, nitatenda dhambi. Kuna watu wanaitwa wenye haki, wamemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa hao ndio niliowasoma jioni ya leo. Na haina shida. Kuna watu nikizungumza na wao wanasikia kichefuchefu. Kwa nini sasa, kwa nini anabagua? Haina shida. Kama wewe unajielewa kabisa sio mwenye haki, usijinyonge. Njoo okoka jioni ya leo. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio, wala sisi hatutakuwa na wivu na wewe. Kwa nini Biblia maandiko? Wengine waliingia asubuhi, wengine mchana, wengine jioni, dinari ikawa moja ile. Kuna watu wanaweza kuokoka jioni ya leo. Kuna majambazi wanaweza kuacha ujambazi jioni ya leo, wakawa wahubiri kuliko mchungaji Mwambeta. Huwezi kunielewa ninachozungumza. Mimi Mungu amewahi kunionya. Na hayo ni personal ya mimi na Mungu, hata ya kuhusu. Sasa zingine mimi Mungu amewahi kunionya. Wewe hujawahi kugundua sasa hivi, yani vimechipuka vijana, wamechipuka kina Engineer Mushi, yani wanadadavua neno kuliko zamani. Mimi nimewahi kuambiwa na Mungu, hubiri haraka haraka, komboa wakati, kwa sababu nyuma yako nachipusha vijana watakaopiga injili zaidi ya wewe. Kwa hiyo ndio maana naona nina haraka. Hujanielewa kitu ninachosema. Leo ilipopigwa ekuene ekuene, nikasema dogo kazana, maana wanakuja waimbaji nyuma yako zaidi ya wewe. Yaani dogo imba kama unakufa jioni. Yaani imba, imba mpaka mende washuke. Haleluya, haleluya. Ndio, kama hujanielewa kitu ninachosema, uimbaji wa sasa hatukuwa nao miaka 30 iliyopita. Hatukuwa nao miaka 30 iliyopita. Hatukuwa nao. Lakini sasa hivi wanaimba mpaka utasikia mpaka nywele zinasimama. Komesha. Komesha kabisa. Komesha. Sikize nizungumze. Kwa hiyo niliwasoma jioni ya leo ni wale waliomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sisi kule kwenye theolojia saa zingine tunafundishwa namna ya kuwachukua chukua tu watu wote, kuwachukua chukua tu watu wote. Ndio maana hata tukiwakuta vilabuni tunawabeba kwenye matoroli, tunawarudisha kanisani asubuhi. Vyote hivyo tunafundishwa tu. Lakini kwa jioni ya leo nimegangamara. Na wasema watu very special. Sasa hawa niliowasoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 unasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunapojadili impossible zozote, sikiliza, lazima ukae kwenye haki ya Mungu. Lazima ukae kwenye haki ya Mungu. Sasa zingine sasa hivi watu wanachomoka. Anasema kuna nimekuja kuombea, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Unamwombea alafu anakurudia tena. Mtu ulizake sisi tunaozunguka kuhubiri injili. Anakuja tena sasa, mbona sijatendewa? Yaani kesi kabisa, kesi. Kaa hapo mhubiri, mimi nieleze kwa nini sijatendewa. Mimi wengine nafanyaga shortcut. Pa! Inawezekana wewe sio mwenye haki. Life. Life. Saa zingine tunaomba na watu. Unaomba kabisa na mtu. Alafu ghafla akitoka hapo anaenda kukaa kwenye bajaji na girlfriend wake, wanaanza kufanya mambo ya ajabu, alafu asubuhi anarudi tena. Sikiliza, Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu ana masharti yake. Mungu sio wa kienyeji kiasi hicho.
Nikizungumza namna hii, wengine wanajiuliza, kwani wewe unatuzuia? Kwani Mungu ni wa kwako? Na mimi lazima nikwambie kwamba Mungu ni Mungu mtakatifu. Mungu mtakatifu. Sasa sikiliza, turudi kwenye somo la jioni. Ili impossible zako zitimie, lazima uende na kanuni ya Mungu. Watashangilia wengi, wengi watashangilia, wengi wataona 2020 ni mwaka wa majibu yao. Mimi sikatai wala sipingi, na ndio maana niko hapa kufafanua, lakini lazima uende kwenye kanuni ya Mungu. Lazima uende kwenye kanuni ya Mungu. Sasa Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Usikabiri impossible yoyote ukiwa umeiacha imani yako Msamvu Morogoro, na wewe unakaa Dar es Salaam, utajam tu, utakwama tu. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Sikiliza mstari ulivyokaa. Huu mstari, hebu uangalie ulivyokaa. Sikiliza nikusomee tena. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Sikiliza, hebu tupungiane mkono namna hii. Tupungiane mkono namna hii tena. Sikiliza, tazama kwangu. Unaweza ukawa mwenye haki. Don't take it for granted. Don't take it for granted. Unaweza ukawa mwenye haki. Kwa mstari huu Mungu asiwe na furaha na wewe. Huwezi kufanikiwa kwenye impossible. Wangapi wananielewa? Unajua, yani mimi sasa hivi unaona hivi. Unaona sasa hivi si nimeokoka. Si nimemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Si mbingu zimenihesabia kutokana kwa mujibu wa Warumi. Mimi si tayari ni mwenye haki. Lakini nikiacha imani yangu Mbeya, nikaja Dar es Salaam bila imani, kipindi chote ninachokaa Dar es Salaam Mungu hana furaha na mimi. Sijajua kama tunakwenda pamoja. Bwana mdogo, ukiimba, ukifika hapa imba na imani. Unisikilize. Ukifika hapo ukiimba, usiiache imani nyumbani. Yaani ukiimba hapa uimbe na imani. Kwa nini nakushauri ufanye hivyo? Natamani 24 hours upendwe na Mungu. 24 hours Mungu awe na furaha na wewe. 24 hours, masaa 24. Wako wapi wanaoelewa? Tembea na imani yako, tembea na imani yako, tembea na imani yako, ili Mungu awe na furaha na wewe. Biblia inaposema lakini mwenye kusita sita, roho yangu haina furaha naye. Mungu hamaanishi kwamba wewe hujaokoka amekufuta kwenye kitabu cha uzima. Mungu hamaanishi hivyo. Ingawa jina lako linaweza kuwa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, lakini inawezekana kwa masaa kadhaa na kwa mwaka na kwa miaka kadhaa asiwe na furaha na wewe, kwa sababu kinacho connect Mungu na wanadamu, kinachomfanya Mungu afurahi na kuwatendea wanadamu kinaitwa imani. Kinaitwa imani. Na imani ndio inatuletea matunda, na imani ndio inajibu matatizo yetu, na imani ndio inatukomboa. Jana niliweka mfano mgumu sana, mgumu sana, mgumu sana. Kitakachokupa chakula ni imani. Niweka mfano mgumu nikasema chatu aliye na njaa akitokeza akimuona mbuzi anauambia moyo wake, yaani msosi wako wa leo ni mbuzi huyu. Hata kama mdomo wake ni mdogo, anasema kitaeleweka baada ya kwanza kustart impossible ya kumeza, kitaeleweka.
Kwa hiyo anamkabili mbuzi, anamzungushia mkia, anamvunja mbavu, anamkamata mwanadamu, anamvunja mbavu. Yaani anapomvunja mbavu anakusanya mate kabisa, akimwona ule ndio msosi wake. Sikiliza, imani inayokaa ndani yako ikutengeneze ushindi. Ikutengeneze ushindi. Biblia inasema, lakini mwenye kusita sita, roho yangu haina furaha naye. Tunapozungumza habari za impossible, hakuna impossible yoyote itakayotatuliwa nje ya imani. Jamani, naomba mnivumilie. Kweli naomba mnivumilie. Kuna kipande fulani naye Dr. Eliona Kimaro bwana ana matatizo. Ana matatizo. Kwenye ofisi yake hii hapa ameweka falsafa fulani. Nilikuwa naisoma leo, nimeisoma mara tatu. Mara ya kwanza nilisoma nimetoka kapa sijaielewa. Mara ya pili nikasoma nikatoka kapa sijaelewa. Mara ya tatu ndio nikaanza kuona mwanga. Ameandika hivi, imeandikwa kwa Kiingereza na Kiswahili. Ameandika hivi: ingawa mawazo na kufikiria humpeleka mtu kwenye ulimwengu usiokuwako, lakini ni vizuri kufikiri na kuwa na mawazo ili uwe na ulimwengu unaoendea. Ingawa kufikiri na mawazo huweza kumpeleka mtu kwenye ulimwengu usiokuwako, lakini ni vizuri kuwa na mawazo na ni vizuri kuwa na ufikirifu ili uende ulimwengu ulioko. It's a sort of confusion. Sasa wewe chagua jibu sahihi. Acha kufikiria, acha kuikusanya impossible yako ili uwe na ulimwengu usiokuweko, au anza kuifikiria impossible yako ili uione kesho yako imekaaje ndani ya impossible yako. Si rahisi sana kuelewa, ni maneno ya wafalsafa. Na Dr. Kimaro ni miongoni mwa wafalsafa. Nisikize vizuri. Tafsiri ya imani Waibrania sura ya 11 inasema ni matarajio ya mambo yasiyoonekana, yasiyokuwepo, lakini ni bayana, yani yapo. Hayaonekani leo, lakini yapo kesho. Na hiyo ndio inayotubebea impossibles zetu. Sijajua kama tunaelewana. Hujawahi kuona mtu amemwambia, we ndugu, una kansa ya kutokupona na damu yako imepimwa, chembe chembe zako za damu, yani huwezi kuchukua miaka 70 kuishi, huwezi kufika miaka 40 kuishi. Anasema sawa, sasa nashukuru kwa vipimo vyenu, sasa nimebaki na unawauliza kabisa madaktari, sasa wanakwambia wewe kilichobaki ni kwenda kuombewa tu na kusubiri kufa. Hujawahi kuona imani inachofanya? Imani inasema namna hii. Soma Zaburi, inasema sitakufa lakini nitaishi. Unaiona imani inaanza kutengeneza ulimwengu mwingine, inaanza kuumba ulimwengu mwingine, wakati vyeti vinasema please declaration, you wait for the death. Imani inasema wala hautakufa, ukipona utaushuhudia wema wa Mungu. Ni kazi yako kusema, Mungu, mimi ninatamani kushuhudia wema wako, sasa nifanye nawe, niponye. Ukiniponya nitashuhudia wema wako. Sijajua watu wanafanyaje maagano ya kuishi. Sijajua watu wanafanyaje maagano ya kuishi. Usisubiri kalenda za dunia kama ndio mwongozo wako wa miaka. Usisubiri kalenda za dunia kama ndio za kukuongoza miaka ya kuishi. Uwe na second operation. Uwe na second operation. Uwe na second operation. Usiotegemea ulimwengu huu peke yake. Nimepata shida sana mimi mahali ninapotoka.
Tuna chemichemi nyingi za maji. Mlima Rungwe ndiko wamisionari wamejenga kwenye ofisi na kufanya kazi mimi. Kwa hiyo kuna maji mengi kweli, na ni maji mazuri ukiona, lakini yote yana typhoid kibao. Kwa hiyo ukishaanza kuwa kiongozi lazima udeclare kwamba sehemu ya miaka yako lazima ipungue. Kwa nini unakula maji ya typhoid? Mengine yanaweka rasti namna hii, yanaharibu mpaka meno, ndio uko nakufanya kazi. Sasa unakaaje katikati ya maji ya typhoid unasubiri kufa? Zinduka kwa jina la Yesu.